Ulishaikuwa na mahusiano na mtu ambaye ni ana mental health issues?
No, never. Sijawahi. Lakini sasa unajua huwezi kujua kama kuna baadhi ya mambo yanakuwa ni kama mental health.
Hujawahi?
Huwezi kuelewa kama huyu mtu mzima, kwa sababu kuna yule mtu ambaye anafanya kosa yeye, alafu msamaha unaomba wewe.
Au
Sasa yeye unakuwa uelewe huyu mtu ni mzima au anaumwa. Umeona? Lakini
Yale mambo ya mwezi mchanga, kwa hiyo kwako, kwa mpenzi wako hajai kukukuta?
yashanikutakuta hayo.
Hivi mwezi mchanga zina involve nini na nini na nini?
Naweza nikasema something like bipolar au narcissist, watu kama hao.
Wengi ambao wana mwezi mchanga wana hiyo narcissist behavior.
Yeah.
A narcissist behavior kwa Mtanzania ambaye haelewi ni ipi, labda tumweleweshe. Najua ni mtaalamu sana wa kuongea mambo ya mahusiano.
Narcissist behavior, sijui naweza nikaitafsiri kwa njia gani watu wapate kuelewa, lakini naweza nikasema kwa mimi ninavyoelewa ni ile tabia ambayo unaweza ukashangaa mtu yeye yupo kwenye makosa lakini hataki kukubali, ni tuseme labda, au tuseme hataki kukubali, kwa sababu kusema hataki kuelewa inakuwa ni uongo. Anajua kabisa kwamba mimi nipo kwenye makosa.
Inaitwa projection, yani kosa lake yeye analiproject it on you, anakuwekea wewe ili aonekane very perfect.
Exactly.
Na watu wa hivi wako very smart ku play a public sympathy phase, kwamba aonekane yeye ndio mwenye yuko sawa, yule mwingine ana matatizo and all that.
Exactly. Aonekane yeye kwamba ndo iko, yeah. Exactly.
Na kipi kingine ambacho mpenzi labda mwenye bipolar mtu atamtambua na ajue jinsi ya kudeal naye?
Bipolar, najaribu kufikiria jinsi ya kuelaborate. Sijui ni elaborate vipi watu wapate kuelewa pia. Naweza nikasema mimi ninavyoelewa kwa fikra zangu ambavyo mimi naelewa ni hivyo. Sana sana imebase kwenye hayo makosa.
Na most of them pia ni they're bully.
As in,
Wanapenda kubully wapenzi wao.
exactly.
Yani
Okay, ngoja nikupe mfano mmoja. Ulivyosema bully nimekumbuka kitu. Mimi nishai kuambiwa I'm not presentable.
Really?
Na girlfriend wangu, my ex-girlfriend. I'm not presentable.
Damn, she was toxic.
Yeah. Nishai kuambia I'm not presentable, yani kwamba JEYLAN, basi tu niko naye basi tu.
Yeah, Kini is not presentable.
Unahizo basi tu, yani kuna baadhi ya sehemu siwezi kwenda naye.
Ulijisikiaje kwamba hivyo? I was sad.
Kama hivyo nimesamehe lakini sijasahau, ipo kwenye moyo wangu.
Uliwahi kumconfront kwamba why did you even say?
Nishamwambia mara kibao lakini ndo hivyo, ndo bipolar sasa. Naona mimi nilisema tu. Kwa hiyo haoni kama ni kosa.
Why bipolar playing so smart on public?
I don't know. Ndo hayo basi, ndo labda ndo maradhi yenyewe hayo.
Kwa sababu ya huo ugonjwa.
Ndo
Na nafikiri pia kuna hospitali wanasaidiaga, kwa sababu ni the way I know about it mostly inaweza ikamtokea mtu wakati wowote.
okay.
Ile pattern tu yake ikiwa iko sawa. Kuna wengine wanatokea kila baada ya mwezi, miezi mitatu.
Kwa ina maana ni maradhi ambayo yanakuja kwa muda fulani.
Ehe, na watu wa design hii wanabadilisha mazungumzo wenye bipolar. Leo anaongea hivi, kesho anaongea vile, kesho kutwa anaongea hivi, kesho kutwa anaongea vile.
Okay.
Na ni watu ambao they really trying to bring somebody else down, you know?
Anaongea vile.
Yani watatafuta ways, alafu mara nyingi huwa hawafanikiwi. Unajua kwa nini? Kwa sababu labda hawajui, lakini wanaomzunguka yule mtu na kumwangalia usoni, wanajua huyu yuko toxic and this one ana bipolar.
Wanakuwa wanamjua kweli.
Kwa hiyo anajiona yuko right, anahisi yani wanasema unaweza ukajikuta unacheka kumbe watu wanakucheka.
Wanakucheka wao, yeah.
Na ni ugonjwa ambao unahitaji a lot of love and care, because unaweza ukakuchoresha pia, kumbe wewe unauma maskini hujui. Wanajichoresha. Bipolar is maradhi makubwa sana.
Ni maradhi makubwa sana. Kwa sababu mimi nishai kudate na mtu pia, hao mabipolar. Nikamwambia bana, akaniambia bana, mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu you love me too much. You care.
Hataki kupendwa sana.
Hataki umpende sana, hataki umjali sana. Na nilichojifunza ni kwamba ukitaka kumpoteza mtu, we mpende sana, mjali sana.
Alafu anatengeneza mazingira wewe uonekane kama unampenda, una wivu na nini. Lavidavi.